Sekta ya kibinafsi inahitaji kusambaza bidhaa na huduma za kiwango cha juu kwa mafanikio ya biashara huru ya bara la Afrika, Chama cha Addis Ababa cha vyama vya biashara na kisekta vilisema. Chama cha wafanyabiashara wa mashirika ya kisekta cha Addis Ababa ilifanya mjadala Jumanne chini ya mada utayari wa makampuni ya biashara huru ya bara la Afrika. Rais wa chama cha wafanyabiashara na baraza wa vyama vya kisekta Addis Ababa, Mesenbet Shenkute, kwenye hafla hiyo alisema kuwa Ethiopia imechukua uongozi kutia saini mkataba wa biashara huru wa bara la Afrika. Mesenbet alitaja kutokuwepo kwa mwamko kwa upande wa sekta za kibinafsi na pia raia wengi wa Ethiopia kuhusu masuala yanayohusiana na biashara huru wa bara la Afrika. Biashara nyingi za Ethiopia ziko nje ya Afrika, alisema na kuongeza, kibiashara inasimama katika asilimia 20 wakati kipato ni asilimia 6 pekee. Rais alisema haja ya upande wa biashara huru ya bara la Afrika kupunguza ushuru wa asilimia 90 na kuanisha sheria miongoni mwa mambo mengine yanazingatiwa kama changamoto. Biashara huru ya bara la Afrika ni soko linaloweza kufikiwa na watu bilioni 1.3, rais alisema na kuongeza, ina muamala wa kiasi cha dola trilioni 3.4. Karatasi za utafiti juu ya faida za biashara huru ya bara la Afrika, Ethiopia kuwa tayari wa biashara huru ya bara la Afrika, jukumu la maendeleo ya washirika na ushiriki wa soko unatarajiwa kuwasilishwa kwenye majadiliano. Nchi 47 zikiwemo Ethiopia zimeidhinisha uhuru wa bara la Afrika kwenye mkataba wa biashara. Majadiliano hayo yanalenga kuwezesha makampuni kuwa na mafanikio katika utekelezaji wa maktaba. Sekta ya kibinafsi inatarajiwa kusambaza bidhaa na huduma bora na serikali itafanya shughuli za udhibiti na ufuatiliaji katika swala hili, jinsi ilivyofichuliwa kwenye hafla hiyo. Mkutano wa mawaziri wa maji ambao wanaotoka kwenye nchi ambazo ni wanachama wa mamlaka ya serikali za mitaa wa maendeleo IGAD inatarajiwa kuanza Jumanne. Mawaziri tayari wamewasili katika mji wa Jigjiga, mji mkuu wa mkoa wa Somalia, kushiriki katika bunge hilo la siku mbili litakalofanyika jimbo la Shebele Woreda. Bunge hilo linatarajiwa kujadili masuala yanayohusu maji yanayovuka mipaka, matumizi ya nchi za bonde la Shebele pamoja na maji ya ardhini. Katibu mkuu wa IGAD Workneh Gebeyehu pamoja na mawaziri wa maji waliotoka Ethiopia, Djibouti, Kenya, Uganda na Sudan Kusini watahudhuria bunge.